Kongamano hili lilianzishwa na Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Kinondoni. Tulikusanya vijana takriban 3,000 kwenye ukumbi mmoja. Tulifanya shughuli yetu pale nzuri kabisa, na mgeni rasmi alikuwa naibu katibu mkuu. Lakini pia tulikuwa tuna kongamano jingine la walimu wazalendo ambalo lilifanyika manispaa ya Kinondoni. Mgeni rasmi pia alikuwa ni naibu katibu mkuu. Siku alipokuja kwenye kongamano la Umoja wa Vijana, aliona vijana wengi sana wamehamasika kwenye ile shughuli ya Umoja wa Vijana. Sisi kama viongozi hatukuweza kugundua jambo, tuliona tu hamasa yetu ni nzuri na wameipokea vijana wetu vizuri, tumeshiriki nao vizuri. Lakini viongozi wetu wa kitaifa pale waliondoka na jambo. Baada ya siku ya pili wakatuita viongozi wa wilaya zote tano, lakini kupitia wilaya ya Kinondoni ambao tumeibua lile jambo. Tulipofika na sisi hatukujua tunaitwa kwa sababu gani pale. Mgeni rasmi akaja tena naibu katibu mkuu. Akasema, nimewaita hapa, nimefarijika sana na wilaya ya Kinondoni kwa mambo makubwa mawili ambayo wameyafanya ndani ya wiki moja. Mmoja, wameniita kwenye kongamano la walimu wazalendo. Nimeweza kuona walimu namna walivyohamasika kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini mbili, tukio kubwa kabisa la Umoja wa Vijana, vijana 3,000, kongamano ambalo limetambulika kama Kinondoni ya Kijani. Vijana wale walikuwa 3,000, walihamasika, walifanya vitu vingi, walionyesha vipaji vingi. Lakini naibu katibu mkuu alituuliza swali, je, nyie kama Kinondoni baada ya hamasa ile nini kingine kinachoendelea juu ya vijana wale? Tukamwambia tunawategemea sana vijana wale kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa. CCM oye! Naomba haya maneno yasirekodiwe.